Maila na nipo na Isaac Mpayo katika sehemu ya pili, lakini pia leo tumetembelewa na mgeni anaitwa Steven Ngatunga ambaye ni rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania. Mheshimiwa Ngatunga, karibu. Habari za huko?
Huko ni kwema, tunashukuru.
Kazi inaenda vizuri?
Tunaendelea.
Pengine tuanze kwa Watanzania wengi, tunazungumza na Watanzania wanatufuatilia ambao wako mijini, wengine wako vijijini na wengine wako mbali kabisa.
Naam.
Tunataka tutoe elimu vizuri waelewe. Tunapozungumzia hii chama chenu mnasema mawakala wa forodha, pengine tupe ufafanuzi ili Watanzania waweze kujua mawakala wa forodha kazi yenu ni nini zaidi. Karibu.
Okay. Chama cha mawakala wa forodha tunaita Tanzania Freight Forwarders Association ni chama ambacho kinaunganisha mawakala wote wa forodha Tanzania na kuwa control na kumonitor utendaji wao mzima na pia kuangalia mwenendo wao ili kuweza kuhakikisha kwamba kodi za serikali zinazotokana na ushuru wa forodha zinakusanywa ipasavyo. Ni chama ambacho kimesajiliwa na ni chama ambacho na wadau wake wanafanya kazi chini ya sheria ya Afrika Mashariki ya East Africa Customs Management Act. Kwa hivyo tunapewa leseni na Commissioner wa Customs. Kwa hivyo ndio maana kinaitwa chama cha mawakala wa forodha, kwa kuwa tunapata leseni hiyo kupitia Customs chini ya sheria ya Afrika Mashariki.
Kazi yenu kubwa naona hapa ni utoaji wa shehena bandarini na usafirishaji. Tuzungumze kuhusiana na utoaji wa shehena bandarini. Hili unaweza ukalifafanua vipi?
Ya utoaji wa shehena bandarini ni kwamba unajua, kwa mujibu wa sheria ni kwamba si kila mtu mwenye mzigo anaweza kwenda bandarini akatoa mzigo wake. Hii inasaidia serikali kuwa na control ya mizigo ambayo inapita hapo bandarini na kuwa na mtu anayewajibika katika mizigo inayopita hapo bandarini. Kwa hivyo ikaweka hao mawakala, wao ni wataaluma wa customs, wa masuala ya customs. Kwa hivi wanapokea documents kutoka kwa wateja wale wenye mizigo iliyoko huko bandarini ya import au export. Kwa hivi wanaziprocess kupitia customs, wanalipa pesa zote zinazotakiwa huko customs na bandarini, ndio mzigo unapotoka unatoka kuingia sokoni au unasafirishwa kwenda nje kama ni wa export.
Na kama kusafirishwa, pengine mnasafirisha kutoka hapa bandarini kwenda mikoani au kwenda nchi zingine za jirani na mengineyo.
Yeah, of course, putting in mind kwamba bandari yetu sisi nchi yetu inazungukwa na nchi zaidi karibu 8. Kwa hivyo pia tuna mizigo ya transit ambayo inapita tu hapa nchini kwenda nchi jirani, labda kama Malawi, Zambia, Congo DRC, Rwanda, Burundi, Uganda, Zimbabwe, North Mozambique pia wanatumia bandari yetu. Kwa hivyo hizo nchi zote pia zinategemea bandari hii. Yeah.
Tuzungumze kabla sijakurudisha kwa Isaac Mpayo. Tunasikia, tunaambiwa na sisi kama wanahabari tunadodosa kwamba kuna kupungua kwa shehena bandarini. Pengine wewe ndo rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania, tuambie kwa nini kunaonekana kwamba kuna kupungua kwa shehena bandarini. Karibu.
Yeah, of course, kwangu mimi hili swala si jipya, ni swala ambalo nilijua toka miaka miwili iliyopita kwamba litatokea. Na tulishatoa tahadhari kwamba Tanzania lazima tuchukue hatua za ziada kuhakikisha kwamba tunalinda mizigo hii isije ikatupotea. Lakini unajua tatizo linakuwa sisi ni private sector. Wanaotoa maamuzi, policy makers wote ni watu wa public sector. Sasa sisi tunapotoa ushauri mara nyingi kusikilizwa inakuwa ni tatizo. Unajua tatizo, mtu mwenye shibe hamjui mwenye njaa. Na kama mtu umeshiba leo huwezi kujua, mtu akikwambia kesho kutakuwa na njaa huwezi kujua kwa sababu leo umefanya nini? Umeshiba. Ndio tatizo lilikuwa limejitokeza. Kipindi ambacho tulikuwa tunaona kuna procedure ambazo za ndivyo sivyo katika swala zima la logistics, tulizungumza kwamba jamani, hapa kuna mapungufu ambayo the end of the day mizigo hii itapungua. Lakini majibu tulikuwa tunajibiwa shallow answers. Mzigo haiwezi kupotea, bandari hii ipo hapa, maji yapo na watu wote wanajua hii bandari, hatuna shida hata kufanya marketing. Tukaambia hiyo sio, the world is changed. Sasa kama dunia imebadilika, tuangalie pia na policy tunazoziweka. Sasa kwa mfano kumekuwa na barriers nyingi ambazo zipo. Wewe fikiria tu kutoka Dar es Salaam mpaka hapo Tunduma tu pana mizani 8. Haya, mizani hii inapima kitu gani kutoka bandarini mpaka Tunduma? Na mizani hiyo, kila mzani wakati mwingine unaweza kukuta una kipimo chake. Hapo umepima iko vizuri, unakwenda mzani mwingine wanakuambia iko vibaya, ni bottleneck. Halafu kukaja road blocks barabarani zinakera. Halafu pia hata gari kama halina mzigo kubwa, haya malori hayana mzigo, ni lazima liingie kwenye mzani. Inafanya foleni ambazo hazina maana, na usipoingia kwenye mzani unatozwa faini ya dola 2000. Ukiwauliza wanasema ni sheria ipo. Sasa hivyo vyote, hizo zote ni kero. Ikaja issue ya uanzishwaji wa single customs kati ya Tanzania na nchi ya Congo DRC, na hiyo ilitokana swala ya single custom territory katika Afrika Mashariki Ni swala ambalo limekubalika kwa kanuni za Afrika Mashariki. Kwa nchi za Afrika Mashariki zikawa zimeshakubaliana kufanya single custom territory, kwa maana himaya moja ya forodha katika nchi za Afrika Mashariki. Sasa kukatokea kidogo na sintofahamu ambayo Northern Corridor, unajua hapa tuna katika hii region tuna corridor tatu. Kuna Northern Corridor, Central Corridor na Dar Corridor. Dar Corridor ni hii route ya kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia na Malawi. Hii inaitwa Dar Corridor. Central Corridor ni hii route ya kutoka Dar es Salaam, Dodoma kuelekea Rwanda, Burundi na Mwanza huko. Hiyo ni Central Corridor. Kuna Northern Corridor ni route ya Mombasa, kutokea Mombasa kwenda Uganda na kwenda Kigali Rwanda. Hii na Uganda. Sasa hiyo ni Northern Corridor. Sasa Northern Corridor zikawa zimeungana kwa sababu wenzetu wa Kenya na wa Rwanda na Waganda wakawa wana push hiyo himaya ya forodha ianzwe haraka wakati hakuna maandalizi. Kwa hiyo sisi tulipokuwa tumeresist kidogo, wao wakaungana wakajiita CAO, Coalition of the Willing. Sasa kitendo cha ile CAO kuungana kule na huku Tanzania ikaona imetengwa na Burundi, Tanzania akasema okay, na sisi tutaanzisha ya kwetu. Ndio wakaanda Kongo na Zambia kwamba tunaomba tuwe na himaya ya forodha kati ya Kongo na Zambia na Tanzania. Zambia walikataa kwa sababu walisema they are not ready kukusanya kodi kabla, wanataka kodi yao wakusanyie huko kwao. Kongo wakakubali. Sasa kitendo cha Kongo kukubali, na bahati mbaya makubaliano yale yalivyofanywa hayakufanywa vizuri, kwa sababu mzigo wa Kongo unaopita Dar es Salaam tu ndio kwenye himaya moja ya forodha, lakini boda zingine zote hazina himaya moja na forodha na nini na Kongo. Kwa sasa wafanyabiashara wakaanza kuresist kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa sababu ikaonekana kama kuna usumbufu mkubwa. Ziko barriers nyingi. Kwanza Kongo inatumia Kifaransa, sisi tunatumia Kiingereza. Hizo documents zenyewe namna ya kuzitafsiri Kifaransa na Kiingereza ikawa ni shida. Halafu Wakongo nao wafanyabiashara wakawa hawako tayari kupitisha mizigo yao huku wakidaiwa kulipa ushuru up front kabla mzigo ukiwa bado huko Dar es Salaam haujatoka. Anasema kunaweza kutokea hasara hapa katikati. In case gari limepinduka, nimenunua mzigo, imekwenda liko barabarani na ushuru nimeshalipa, linafika Chalinze gari linaanguka, ushuru Kongo ameshalipa, nani atafidia? Sasa though concept yenyewe ni nzuri, lakini ilikuwa haijawekwa vizuri. Sasa matokeo yake wafanyabiashara wa Kongo wakaamua sasa kupunguza mzigo unaopita katika bandari ya Dar es Salaam, wakaanza kutumia bandari zingine, kwa sababu entry zingine zinazoingia kwenye nchi yao haina hiyo sheria ya himaya moja ya forodha. Hiyo ikawa moja ya kwanza. Sasa pamoja na mengineyo hapa katikati, kukawa na mwaka 2014 bunge lilipitisha sheria ya kutozwa gharama za huduma kwa mizigo ya transit katika mizigo yote inayopita katika bandari za Tanzania kwenda nchi za jirani. Sasa gharama ambayo kimsingi mimi nasema haina mashiko, kwa sababu kwanza inakinzana na sheria ya ile inaitwa nini, Vienna Program ambayo Tanzania ni signatory. Vienna Program inazungumzia suala la kutotoza kodi yoyote kwenye huduma kwenye nchi ambazo mizigo inakwenda. Sasa sisi tunashindwa kuelewa hao wenzetu wanaopitisha sheria ya kuweka hiyo VAT on auxiliary charges katika transit cargo, sijui hiyo sheria ya Vienna hawaijui. Sasa haya, kuna kanuni za WTO, World Trade Organization, ambazo pia zinazungumzia ukuzuia kutochaji kodi ya huduma kwenye mizigo inayopita kwenye nchi yenye bandari kwenda kwenye nchi nyingine, ambayo transit cargo inazuia kabisa. Sasa sisi wenyewe kama ni signatory ambao tume sanction hiyo swala kwamba tusitoze hizo gharama kimataifa. Sasa hawa hawa wa Tanzania nao kama wanajua haya mambo au hawajui, mimi huwaga sielewi. Na bahati mbaya sana wanapokuwa wanafanya maandalizi ya hivyo vitu, sisi kama wadau huwa hatushirikishi, wanadhani kwamba huwa hatujui. Sisi tunajua haya mambo na hizo kanuni tunazijua, kwa sababu hii sisi kazi tunaifanya ni international trade. Sasa kama ni international trade, pia tunauelewa wa masuala ya biashara ya kimataifa.
Za kimataifa.
Sasa wanapokuwa wanatunga hivyo vitu bila kutushirikisha, kama wao watakuwa wamesahau, sisi tunakumbuka, tungekuwa tunafanya nini? Tunapeana mawazo. Sasa matokeo yake katika kipindi cha 2014,
Pengine kabla tujarudi kwenye matokeo, umetuambia kwamba kwa miaka miwili ulijua kuna baadhi ya changamoto, umezungumza kwa urefu zaidi. Katika serikali ya awamu ya tano, Bwana Ngatunga, umejaribu kuzungumza na viongozi, kwa sababu nyewe mnafanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka ya bandari, mmezungumza pengine kuondoa hizo changamoto za mara ya kwanza zilizokuwa zinajitokeza, ili pengine katika serikali ya awamu ya tano sasa hizo changamoto ulizosema zisijitokeze. Mmezungumza?
no, asante sana. Kama nilivyosema katika kuzungumza katika kipindi kilichopita, tulikuwa tunakwenda kwa ngazi. Unajua haya mambo Unapokuwa unazungumza lazima ufuate stage, wenyewe wanaita protocol. Sasa na sisi tulikuwa tunafuata protocol, tunaanza kuzungumza kwenye ngazi ya chini, tunakuwa tunapanda kidogo kidogo. Sasa tumekwenda mpaka tumefika kwenye serikali hii mpya. Nakumbuka tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu 2016 tulikutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa.
Yeah.
Miongoni mwa mambo tuliokuwa tunazungumza wakati huo kulikuwa na changamoto ya wharfage ya bandari, na tukiwa tuna concern ya mzigo kupungua, kwa sababu tayari kulikuwa na dalili nyingi sana ya mizigo kupungua. Tumemwambia mheshimiwa, hapa kuna hii sheria ambayo imewekwa itapunguza mzigo hapa kabisa. Tukaielezea, nikaielezea kama nilivyoeleza. Sasa waziri mkuu wakati huo tulikuwa na mkurugenzi, I mean, Commissioner General wa TRA katika hicho kikao. Sasa waziri mkuu akamuuliza Commissioner General straight away. Sasa kwa bahati mbaya kidogo Commissioner General kipindi hicho alikuwa bado ni mgeni. Alikuwa tu kama na wiki moja ofisini au mbili. Sasa kuulizwa swali kama hilo ikabidi amtupie desk officer wake. Akajibu kama ifuatavyo, akasema na sisi tuliambiwa tubuni vyanzo vya mapato. Waziri mkuu akamwambia sasa kama vyanzo vya mapato vinavyoleta uashiria wa kuharibu biashara yenyewe, hicho chanzo cha mapato ni kizuri. Kwa hiyo nawashauri muende mkae mfanye marekebisho, kwa sababu ni sheria hii imetungwa na bunge. Muende mkae mfanye marekebisho, muilete mwezi wa 6 bungeni ili hii ifutwe. Sisi tuka relax kwamba inakwenda kufutwa. Na tukiwa tunategemea kwamba TRA itatuita tuweze kujadiliana namna gani kama hii kodi inafutwa. Wao walikuwa wanafikiria vyanzo vya mapato, wangetuita sasa, jamani, sisi hapa tulikuwa tunafikiria hiki ingekuwa chanzo cha mapato, mnaweza mkatushauri chanzo gani kingine tukaweza kuweka vizuri ili tuweze kukusanya hizi kodi. Lakini hawakufanya hivyo kwa sababu wao walijiamini kwamba wanajua zaidi.
Until this time wamewaita au hawajawaita kabisa?
Hawajatuita. Na mimi nimekuwa nafuatilia, wamekwenda bungeni, walipokwenda huko bungeni likaja tamko kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kwamba ni lazima hizo charges za huduma VAT katika huduma ichajiwe. Ndio lilipoleta mkanganyiko hapa. Sasa kutokea hapo kumekuwa na upungufu mkubwa wa mizigo ya transit. Tunapozungumza kuna upungufu wa mizigo, tunazungumzia mizigo ya transit ile inayopita hapa nchini, sio ile inayofika tu hapa nchini.
Inayopita hapa nchini. Bwana Ngatunga, tutarudi kwako na Isaac Mpayo nitakupa nafasi sana kuzungumza, lakini naomba uniambie ukusanyaji wa mapato inaonekana kuongezeka wakati nyie mnasema mizigo imepungua. Hii inatokana na nini? Kwa sababu Watanzania tunaambiwa kwamba sasa hivi tumeona hata TRA wanasema wamecollect mapato yameongezeka, alafu nyie mnasema imepungua. Mnachanganya Watanzania. Hii inatokana na nini? Kabla sijakurudisha kwa Mpayo, karibu.
Asante sana. Naona hilo ni swali zuri sana. Unajua ni swala ambalo katika hali ya kawaida watu ambao hawako kwenye sekta hii hawawezi kujua. Sisi tulio kwenye sekta hii tunajua kama ifuatavyo. Kwanza TRA haikusanyi, haipaswi na haikusanyi kodi katika mizigo ya transit. Na walicho impose ni kodi ya huduma. Hivi vitu viwili watu kodi ya huduma.
Kodi ya huduma.
Kwa mfano kodi ya huduma, kwa mfano mzigo uko pale bandarini, kuna zile gharama za storage.
Yeah.
Ndio zinaingizwa nini? Zinaingizwa VAT. Kitu ambacho Vienna program inakataa, haitaki. Sasa katika ukusanyaji wa kodi za ndani sasa, ambayo ndio TRA inakusanya na inapojinasibu kwamba wamekusanya nyingi sana. Mimi nasema kwanza bora wangenyamaza tu, hakuna sababu ya wao kujivunia kwamba ndio.
Lakini si wamekusanya Bwana Ngatunga?
Sasa nasema kama ifuatavyo. Swala hilo la ukusanyaji wa hizo kodi, to me nilioko kwenye industry naijua, wanakusanya difference ya ile iliyokuwa inaibiwa. Mshanaelewa hapo? Katika kipindi cha nyuma sisi tulilalamika kama mawakala, ndio tunaolipa hizo pesa, sawa? Tulilalamika mpaka ngazi zote, mpaka kufika kwenye ngazi ya waziri, tukamwambia hapa pana upotevu wa pesa. TRA wanajua kuna upotevu wa pesa, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Sasa ukishafika kwenye ngazi hizo huna mahala pengine pa kusemea zaidi, sawa? Kwa hiyo sasa tukawacha watu walikuwa wanaiba zile pesa, na waliokuwa wanasimamia ni wao wenyewe TRA.
Wanaiba pesa.
Maana tulio point katika kikao hicho mbele ya waziri, tulikuwa na waziri mwenyewe, tulikuwa na Commissioner General na makamu wa Commissioner General, tulikuwa na wakurugenzi wa Wizara ya Fedha, tulikuwa na Commissioner wa Customs na watendaji wote, tukaambia hapa pana wizi, lakini haukufanywa kazi. Kwa hiyo mimi ninachohesabu hii kwamba ni sijui niite kwa lugha gani. Hizi hela sasa hivi difference inayopatikana ni difference ya ile pesa ambayo Ilikuwa inapotea ndani ya TRA, ambayo TRA yenyewe kwa sehemu kubwa ilikuwa inahusika katika upotevu wa hizo hela.
Lakini na nyie mnadaiwa kwamba mawakala wa forodha na nyie mlikuwa mnahusika katika kusababisha serikali isipate mapato, kwa sababu mmekaa pale muda mrefu na tunajua mnashirikiana na TRA, mnashirikiana na mamlaka ya bandari, lakini kuna upotevu wa vitu fulani mlikuwa mnavifanya. Pengine ndio maana hata TRA na mamlaka ya bandari inawashtukia. Kuna ukweli?
Sawa. Sawa, ukweli huo sio ukweli. Kama kungelikuwa na ukweli, sisi kama tusingelikuwa tumeureveal huo wizi. Sisi tulireveal huo wizi ambao unafanyika. Mwizi anaweza akajisema mwenyewe? Nakuuliza, mwizi anaweza akajisema mwenyewe?
Sijui.
Kwa hiyo sisi tulisema kwa serikali mpaka ngazi ya waziri kwamba hapa pana wizi, tunaomba serikali, TRA na serikali mfanyie kazi. Hawakufanyia kazi. Mwizi nani?
Isaac Mpayo, karibu.
Naam Sam, naona kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa hapo.
Karibu karibu rafiki yangu. Yeah.
Pengine mimi nitake kufahamu tu zaidi, na bila shaka hata watazamaji wanataka kufahamu pia uzoefu wa hawa mawakala wa forodha Tanzania.
Wa forodha.
Kwa sababu nasema hiki chama kipo na kimekuwa kikisema mengi. Kipo tangu lini na pengine ni yapi ya msingi ambayo wameyasema na yakarekebishwa kukawa na maendeleo katika nchi yetu?
Karibu.
Kwanza nataka niseme hiki chama kimesajiliwa toka mwaka 1979 mwezi wa 8 tarehe 10 ndipo kilipata usajili na kimekuwepo Tanzania mpaka leo na tunaendelea. Tuna mambo mengi ambayo tumeyafanya sisi kama wadau katika nchi hii, sawa, na tumekuwa tunatoa ushauri mwingi. Sasa kama nilivyosema, mara nyingi ushauri tunapokuwa tunatoa sisi watu wa private sector, wenzetu walioko kwenye public sector huwa hawataki kusikiliza. Kuna concept ya kwamba watu walioko kwenye public sector wanajua zaidi kwa sababu wao ni policy makers. Tumewaambia mara nyingi kwamba katika utungaji wa hizi policy mtushirikishe sisi technical people, kwa sababu sisi tunaelewa haya mambo pia, na kwa sababu sisi hii ni taaluma yetu, tutawashauri vizuri, lakini tumekuwa hatusikilizwi. Na hata tulipokuwa tunatoa tahadhari ya upotevu wa pesa za TPA tulizungumza, mimi mwenyewe nimezungumza na red handed vitu nimepeleka kwao kwamba hapa pana wizi unaendelea, hawakuchukua hatua yote. Utafanya nini?
Ulipeleka mwezi gani?
Ai, mwaka juzi, sio mwaka huu.
Maybe bado wanashughulikia.
Wanashughulika ndio sasa matokeo yake mwaka jana. Na huu upotevu wa pesa za TRA ambazo tunazungumza, ambao leo wamebanwa na hapa kazi tu, sasa pesa zinazokusanywa ndio zinapatikana. To me nasema wanatudhihirishia ile difference iliyokuwa inapotezwa na wao, ambayo sisi tuliizungumza mapema kwamba hii hela inapotea.
Lakini Bwana Ngatunga sasa hivi katika TRA kiongozi mpya amewekwa pale na serikali ya awamu ya 5 ndio imeanza kazi na tumeona hata mapato yakiongezeka. Hii wewe haikufurahishi au bado inakupa mashaka?
Mimi kwangu nafurahi kwa sababu pesa tunazolipa sasa zinaingia serikalini na ndicho tulikokuwa tunataka.
Ila zamani zilikuwa zinaliwa.
Zinapotea.
Mpayo, karibu.
Sam, mimi naomba nirudi tena pale. Na maana katika hili yeye kama rais wa chama hiki cha Forodha Tanzania nataka kutuaminisha kwamba kuna mahusiano ambayo sio mazuri kati yao na mamlaka hizi ambazo ni za serikali katika utendaji kazi.
Karibu.
Sitaki kuaminisha hivyo kwa sababu sisi sote ni Watanzania. Kitu ambacho kinatakiwa kueleweka kwamba tunapokuwa tunazungumzia maslahi ya nchi hii, haina cha kusema mtu wa serikali wala private sector, hii nchi ni yetu wote. Kwa sasa kama hii ni nchi yetu wote, ndio maana sisi kila tulipokuwa tunaona pana upungufu tulikuwa tunatoa taarifa kwa wenzetu wanaosimamia hiyo sheria. Sasa kama walikuwa hawafanyi, sisi sio hatuwezi kwenda zaidi.
Kwa hiyo mwisho wa siku mnabaki kuongea alafu mnayaacha wewe.
Tunawacha, maana tunafika mahali tunasema let time will tell. Hata tulipokuwa tunazungumzia mizigo itapungua, sawa, walikuwa hawataki kutuelewa, tunasema twende huko mbele, mtakapoona mizigo imepungua ndio mtakaposema. Kwanza nizungumze kidogo hapa kwenye upungufu wa mizigo ya transit. Effect ya mizigo ya upungufu wa mizigo ya transit.
Ni ipi hiyo?
TRA inakusanya kodi za ndani. Sasa kuna kodi ambayo inaingia kwenye pato la serikali ambayo TRA huwa haihusiki direct. Sawa? Kwa mfano Tanzania kuna kampuni ambayo ilikuwa inapitisha kopa hapa kutokea Zambia ya export, hii tunaita transit export, sawa? Ilikuwa inapitisha tani 40,000 kwa mwezi. Na kila tani moja kwa portion ya TPA pale inalipwa dola 650 tani moja. Sasa hii tani moja mara tani dola 6 mpaka mara ngapi? Mara 40,000 kwa mwezi. Leo hakuna, yani kuna chini ya tani moja ya kopa, tani 1,000 ya kopa.
Kwa hivyo kuna yeah.
Deficit. Na hiyo kampuni ilikuwa inapitisha kwa mwaka zaidi ya tani 500,000. Kampuni moja.
Moja.
Na hawa watu wamekodi mayadi kwa ajili ya kuweka tu kopa ya export ambayo ilikuwa inaingiza hela hapa. Leo kopa yote imekwenda wapi? Imekwenda South Africa. Imekwenda Beira. Sasa repercussion yake, Hata malori ambayo yamekuwa yanabeba hiyo nini? Hiyo kopa kwenda Zambia kubeba hiyo kopa, ambayo kila lori moja linabeba yani linakula lita 2000 za mafuta za diesel, sawa? Na katika kila lita moja ya mafuta ya diesel kuna shilingi 650 ya kodi inayoingia kwenye TANROADS. Sasa wewe fikiria kwamba tuna malori zaidi ya 30,000 yanafanya kazi ya transit, sawa? Sasa kila lita moja shilingi 600. 600 mara lita 2000 mara malori 30,000. Hii kodi sasa inafanya nini? Inapotea. Sasa petrol station nazo zinakosa biashara, sawa? Nyumba za wageni nazo zinakosa biashara, sawa? Clearing agent naye anakosa biashara, sawa? Madereva na matandiboi nao wanakosa biashara, sawa? Hao wenye malori, haya malori si yao, wamekopa mabenki, sawa? Watashindwa kulipa mabenki, sawa? Haya, repercussion na upungufu wa mizigo pia, hata ICDs ambazo zimewekezwa, watu wamewekeza. Sasa bandari ilikuwa imejaa, ndio tukaanzisha hizo ICD. Watu wakawekeza kwenye ICD kuisaidia bandari, sawa? ICD leo ziko tupu, hamna kitu. Lakini watu ukiwauliza wanasema tunakusanya kodi nyingi. Hivi kukusanya kodi nyingi ni dhambi? Na kukusanya ile nyingine ya ziada pia ni mbaya? Sasa mizigo imepungua, ICD zote ziko tupu. Wakati ICD zote zilikuwa zinajaa na bandarini kunajaa. Leo mtu anakaa anatulia, anafurahia tu kukusanya.
Lakini ICD zingine nazo zilitajwa Bwana Ngatunga kwamba pengine na zingine zilikuwa zinaweka mizigo zingine ambazo zilikuwa hazijalipiwa kodi. Katika vyombo vya habari tulisikia hivyo.
Ni kweli haya maneno nimeshakuambia.
Yeah.
TRA ndio yenye kusimamia. Sasa kama TRA nimeshakuambia kwamba ripoti tulikuwa tunatoa. Sasa kama unayempa ripoti msimamizi hasimamii, sisi tutafanya nini?
Ngoja nikuulize hili swali. Kuanzia uongozi wa TRA ulivyoanza sasa hivi, uliwahi kukutana na viongozi wa TRA ukazungumza nao kwa mwaka huu?
Tumeshakutana sana. Sana tu. Tumeshakutana sana. Tumeshakutana sana. Yeah. Tumeshazungumza haya. Lakini hawataki kusikia. Ndio maana nimekuambia watu walioko kwenye public sector kuna kiburi fulani cha kutotaka kusikiliza watu wa private sector. That's a problem.
Isaac Mpayo, karibu.
Naam, asante sana. Kuna mengi naona kama wanaendelea kuzungumza na hawafanyiwi kazi basi kuna tatizo mahali fulani, au pengine hawashirikishwi kujua wamefikia hatua gani. Lakini pengine nirudi kwake, kuna changamoto ambazo alikuwa anazizungumza katika usafirishaji wa mizigo kutoka pale bandarini na kufika kule na kupelekwa mzigo, ikiwa ni pamoja na swala la kodi. Pengine hili mmefikia, kwa sababu najua mlikuwa mnalizungumza na utekelezaji unasema mlikuwa ilitakiwa tarehe 1 mwezi wa 7 ianze kufanyiwa kazi, pengine imeanza kutekelezwa ama likoje mpaka sasa, kwa sababu limeendelea kuzungumzwa hili?
Ndugu yangu, hilo swala limekaa vizuri. Sisi tumezungumza sehemu yetu ya kuzungumza. Lakini sheria imepitishwa na imeanza inatekelezwa. Sasa athari zake ndio hizo. Katika wakati sheria ilipotangazwa kwamba kuanzia tarehe 1 mizigo yote transit itachajiwa kodi ya huduma, na malori yote yaliyokuwa kule Zambia na Kongo yaliyokuwa yamepakia kopa iliyokuwa inatakiwa kuja Dar es Salaam, waliamrishwa kopa yote ishushwe isije Dar es Salaam, na haijaja. Kwa hiyo changamoto kubwa tayari, na hawa wenzetu hawataki kuona hilo. Na mimi nasema mwenye macho haambiwi tazama, na haya mambo sio ya kungoja kuambiwa ofisini. Watu waende bandarini wakaangalia bandarini kuna mzigo, tuache mdomo.
Lakini watu wanalalamika, wanadai kwamba hata katika nchi zingine bandari, katika mabandari ya nchi zingine pia mizigo imepungua, si Tanzania tu.
Unajua, kila mtu anayetaka kufanya jambo ambalo si zuri anatafuta njia ya kujitetea. Nataka nikuambie kama ifuatavyo. Mwaka 2008 kulikuwa na inflation, kulikuwa na economic crisis. Nyote mnajua. Mwaka 2008 kwenda 2009 ndicho kipindi ambacho Tanzania ilikuwa pata mzigo mwingi sana mpaka tukafika mahala pa kuanzisha hizo ICD. Lakini Marekani, Ulaya watu walikuwa wanapunguzwa kazi. Unajua kwa nini? Kwa sababu production haisimami. Sisi hapa ni transit route. Sawa? Production ya kopa ya Zambia haisimami, inaendelea. Na ndio maana leo kopa imejaa wapi? Imejaa South Africa. Kwa hiyo swala la kuniambia kwamba kuna mtikisiko wa kiuchumi, hizo ni scenarios za kueleza watu lay people ambao they don't understand this situation katika hii nani? Katika hii swala la logistics and supply chain. Sawa? Sasa mzigo upo kipindi hicho, mzigo crisis ilikuwepo, lakini Tanzania ndio mzigo ulijaa. Leo Beira Mozambique pamoja na Durban South Africa mzigo umejaa. Ninazo clips ambazo naweza kukuonyesha jinsi ambavyo poti ya Durban imezidiwa kutokana na ule mzigo ulikuwa unakuja hapa. Umeshaelewa? Kampuni moja kama kwa mwezi inaweza kuleta tani 50,000.
Kuna kampuni moja inaitwa Impala, sawa, ambayo hiyo imekuwa inaleta tani 40,000, ndio nilikuwa nasema mpaka 50,000 kwa mwezi, sawa. Leo imepeleka mwezi wa 7, toka sheria ilipoanza tu mwezi wa 7 imeshapeleka South Africa tani 56,000. Kampuni moja tani 56,000 kwa mwezi.
Tani elfu.
Sasa wewe utaniambiaje kwamba kuna inflation, kuna tatizo la uchumi hapa?
Kwa hivyo unataka kutuaminisha kwamba tunadanganywa Watanzania?
Of course.
Mpayo, nitarudi kwako. Pengine tuambie Bwana Ngatunga, wewe ni mwelewa katika mambo haya, tukizungumzia mdololo wa kiuchumi Tanzania na nchi zingine, hali ikoje? Karibu.
Mdororo wa kiuchumi, swala hili lina scenario kubwa ya kiuchumi. Lakini mimi naweza sana kuzungumzia kwenye logistics. Sawa, ambayo inachangia pato la taifa. That's what I can talk about. Sasa kwenye logistics per se kama ilivyo, to me naona hakuna mdororo kwa sababu production ipo. Kama production ipo, so logistics lazima ifanye kazi. Basi.
Nataka niulize alafu nikurudishe kwa Isaac. Kuna mizigo ambayo inaingia pale Isaac, kuna mizigo ambayo inaingia pale bandarini. Nataka uniambie, nyie kazi yenu ni TRA ndio wanahusika kwenye ushuru au nyie ndio mna collect zile alafu mnapelekea TRA?
Unajua TRA wao wanajinasibu kwamba wanakusanya ushuru. Sisi ndio tunaokusanya ushuru kwa sababu sisi ndio tunaojua mteja wao, tunawapelekea hela ambayo sisi tunaelewa source. Sisi tunachukua tunawapelekea tu wao waweke wapeleke serikalini.
Kwa hivyo nyie ndio mnaokusanya.
Sisi ndio tunaokusanya pase. Wale tunawapelekea kama custodian. Ni sawa sawa tu tungesema tunapeleka benki.
Kwa hivyo mizigo yote inayotoka bandarini mnakuwa nyie mmeshakusanya alafu mnapeleka TRA.
Naam.
Kama ndo hivyo Bwana Ngatunga, mbona kuna namna fulani ilizungumzwa na hata rais wa nchi akatoa siku 7, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaonekana wanaondoa mizigo bandarini bila kulipa. Sasa nyie ndo bali kwa mlikuwa mnahusika katika haya.
Ehe. Sawa sawa.
Uone kwamba mlikuwa kumbe mnatuibia na nyie?
Mimi nafikiri hilo swali zuri sana. Kumbuka nimekwisha kuambia sisi kama chama tulishatoa taarifa ya huo wizi. Sasa wewe umekwisha mwambia muhusika kwamba bana hapa pana wizi na wizi unafanyika hivi na hivi. Please simamia hilo. Zaidi hapa sifanye nini? Kama kuna genge la watu wenyewe wamekubaliana huko ndani ya TRA na hao watu, huwezi kusema sisi tena tunahusika. Kwa sababu sisi tumetoa taarifa.
Mlitoa taarifa kwamba kuna watu wameondoa.
Ndio. Sisi tumetoa taarifa, sio mara moja. Sio mara moja, tumetoa taarifa. Sasa huwezi kuniambia mimi nahusika wakati mimi ndio nimetoa taarifa hiyo wizi na huu wizi na hao tunaowapatia taarifa ambao kazi yao ni kusimamia hawakufanya sehemu yao. Kwa hiyo ni makosa yao. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua na hilo genge lao waliokuwa wamelipanga katika huo wizi, na sio kuwa this is how it is.
Na kama mlikuwa mnasimamia vizuri na mnatoa maelekezo na nyie ndio watu ambao mna collect pale ndo mizigo inaondoka, kwa nini mlitoa permission ya mizigo kuondoka wakati mizigo mingine ilikuwa inadaiwa haijalipiwa kodi?
Kumbuka, ukishaambiwa kwamba mizigo imeondoka bila kulipwa kodi, hiyo ni syndicate. Maana yake huo ni wizi. Hapo tena agent hapo hahusiki.
Agent hahusiki.
Hahusiki. Huo ni wizi na hiyo ni syndicate. Na hivyo ndivyo vitu ambavyo tulikuwa tunavieleza hapa. Kuna scenario hizi, jamani fanyeni kazi hiyo.
Isaac Mpayo, karibu.
Hawakufanya.
Ni imani yangu ya kwamba kama rais atakapohitajika katika kutoa msaada zaidi ili waweze kupatikana watu ambao walikuwa wanakopesha kodi, anaweza akasaidia. Mimi naomba nirejee, bila shaka pia wanaona na wanachangia pia katika kupendekeza maboresho kadha wa kadha katika ushushaji wa mizigo katika bandari zetu, na kumekuwa na maboresho ya mara kwa mara. Pengine hili analizungumziaje? Nini kinahitaji kufanyika? Kwa sababu pamoja na kwamba mizigo imepungua, pengine ikija sasa, nini kinatakiwa kifanyike ili mizigo pia isikae muda mrefu pale na ishushwe katika kiwango cha kimataifa pia?
Karibu.
Asante. Ikumbuke kwamba hii biashara za kimataifa zinafanywa kwa mikataba. Sasa hivi mikataba mingi ya Tanzania katika hizi kazi za transit export zimevunjwa. Tayari yale makampuni yamesaini mikataba na makampuni ya Beira na South Africa huko na Walvis Bay Namibia. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, watu walifikiri kwamba bandari ni lazima watu wapitishe mzigo hapa. Historia na jiografia imebadilika. Sasa hivi wa Zambia na wa Malawi na wa Kongo ambao ilikuwa lazima wapitie bandari ya Dar es Salaam wanayo option ya kwenda kwenye bandari zingine. Na hata wakati wa msuguano ulipotokea walituandikia emails ninazo kwamba sasa hivi tuna option ya kwenda bandari nyingine yoyote. Na hiyo bahari kaeni nayo, kama nyinyi mlikuwa mnalala sasa endeleeni kulala. Email imeandikwa, naweza nikakupatia ukaona.
Nani aliandika email?
Wateja sisi tunahama tunakwenda kutumia bandari zingine. Kwa hiyo sio wao hawakubanwa na wao hawatishii.
Uone kwamba kwa sababu alibanwa ndio maana sasa wanatishia.
Kitendo cha kuongeza hiyo kodi kimeongeza gharama kwenye balance sheet yao. Kumbuka mtu ambaye analeta tani zaidi ya 500,000 kwa mwaka, sawa, anapitisha hapo, Na kila tani moja inachangia, inalipa dola 650 mara 500,000. Zidisha mara hiyo hiyo, zidisha mara pasenti ya 18,000. Inaongezeka zaidi kwa sababu haiko kwenye bajeti yake. Kwa hiyo anakwenda kutafuta ile nafuu kwenye mahala ambapo hakuna hiyo gharama. Hata ungekuwa wewe mfanyabiashara, hii under profit, anaangalia biashara, anaangalia profit. Hakuna mtu anasema tu anafanya biashara mradi kutoa sadaka. Hakuna biashara namna hiyo. Kwa sasa wamekwenda mahala ambapo wao wanajua kwamba watapata zile huduma na profit yao kibiashara itapatikana. Sasa katika hali hiyo, huyu mtu sio kwamba kabanwa, yeye anaangalia maslahi yake.
Bwana Ngatunga, dakika zetu zimebaki 3. Isaac Mpayo, nitarudi kwako. Pengine tuambie, wewe ni rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania. Swala la rushwa, maafisa wako nao wanatajwa kwa sababu wao ndo wanahusika pia na wateja, kwamba swala la rushwa mnadhibiti vipi kuhakikisha kwamba ahusike? Na hivi miaka iliyopita wengine nao walikuwa wananufaika, wanajenga majumba, kumbe wanaojihusisha masuala ya mizigo nini. Hebu tuhakikishie pengine. Karibu.
Swala la rushwa, rushwa ni ugonjwa.
Ugonjwa
Na rushwa haifanywi na mtu mmoja.
na
Rushwa inafanywa kwa makubaliano ya watu wawili.
linatafuna wengi.
Sasa na ndio maana kuna chombo cha nini inaitwa TAKUKURU.
TAKUKURU ya.
Sawa. Sasa TAKUKURU inatakiwa ifanye hiyo kazi ya kuangalia hiyo rushwa huko.
Lakini
Sisi yetu kama ninavyokuambia, sisi yetu ni kutoa taarifa. Sasa tunapokuwa tumetoa taarifa, kwa mfano, tulipokuwa tumesema kwamba hapa, yes, kwa mfano tulipokuwa tumesema kwamba hapa kuna pesa zinapotea na mpaka mbele ya waziri na hao makamishna kama nilivyosema, wao walipokuwa wanaona kwamba labda hawezi wakachunguza hilo, wangeingia TAKUKURU.
kwa ufupi.
Ndio wangewapata hao wala rushwa, na ni kwa sababu mpaka mzigo utoke, na maana mtu amekula rushwa. Na hiyo ni syndicate ya wizi. Sasa kwa hiyo sisi hatuna cha kufanya zaidi hapo, zaidi ya kutoa taarifa.
Maafisa wako wako salama?
Sasa hiyo ni mtu binafsi, mimi simjui, siwezi kumsemea mtu binafsi.
Unawasimamia ipasavyo?
Nasema kwenye msafara wa mamba kenge wamo.
Ngatunga.
Sasa siwezi kuwasemea kenge wachache wakati vyombo vya sheria vipo.
Isaac Mpayo, swali la mwisho, muda wetu umetutupa mkono.
Sam Mahela, mambo yanayotakiwa kufanywa, lakini ikiwa ni pamoja na wao kama taasisi, namna gani ambavyo unaweza kuwaisaidia TAKUKURU ili kuweza kuwakamata hao ambao wao wanawaona kwa sababu wanakuwa nao, lakini ni kipi cha kufanyika?
Yeah. Kwa sababu naamini Bwana Ngatunga kama angekuwa anawajua watu ambao wanaisababishia serikali hasara, unaweza kuwapa ushirikiano TAKUKURU, unaweza ukawapa ushirikiano ukaandika barua kwa Mheshimiwa Rais, na kama ni kweli Mheshimiwa Rais akaona hili jambo ni kweli, lazima afuatilie, kwa sababu Mheshimiwa Rais anataka tuone kwamba Tanzania mapato tunakusanya na tunapata maendeleo, si ndio hivyo Isaac?
Na kwa hakika
Pengine neno la mwisho kabisa.
Nataka niseme hivi, swala hili la wizi na upotevu wa mapato tulilizungumza sana katika vipindi vilivyopita, tuzungumze sasa hivi. Na ndio maana kumetokea hiyo sintofahamu ya vuruga vuruga hiyo ya TRA bandarini na wapi na wapi. Kwa hiyo si lazima tena mimi niandike barua kama watu wanafanya kazi, watu wako kazini, si taarifa tulishatoa.
inawezekana wahusika wenyewe wanakuwepo hawapatikani, nyinyi mnawafahamu.
Wanajua wenyewe sasa.
Wanajua wenyewe. Bwana Ngatunga, muda wetu umetutupa mkono. Natamani ningekupata wewe, nikampata na yule mkurugenzi wa TRA, nikampata na watu wa mamlaka ya bandari Tanzania, tuzungumze kwa pamoja alafu tufikie mwafaka. Anyway, nitawatafuta. Isaac Mpayo, nakushukuru sana.
Naam Sam, shukran sana kaka.
Asante sana Bwana Ngatunga, tutakuita tena wakati mwingine, lakini umesikika.
Shukrani. Naam.
Uliposema ukweli imesikika, na pengine labda wanaendelea kulifanyia kazi, wanaweza akakutafuta na kila kitu kikaenda vizuri.
Ya, tunaamini linafanyiwa kazi na tunaamini hapa kazi tu, hakuna masiara, na hiyo ndio tunaitaka.
Asante sana, shukrani. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi cha Kumekucha katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza mapitio ya magazeti, Isaac Mpayo alikujuza yaliyojiri, lakini katika sehemu ya pili tulikuwa tunazungumza na Steven Ngatunga, rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania, akizungumzia utoaji wa shehena bandarini na usafirishaji wa mizigo. Amezungumza mambo mengi, naamini kwamba wahusika wameelewa na pengine mambo mengi tu yatafata. Mimi naitwa Sam Maela, nikushukuru sana kwa kuangalia ITV. Saa 2 na dakika 55 tutawaletea habari za saa, lakini nikiondoka tu taarifa yetu ya habari tena tutawaletea kuweza kujua yale yaliyojiri katika taarifa zetu za habari. Asante.